Wewe mwamba. Vipi unakuwa mawazo ya kipumbavu pumbavu hayo?
We vipi?
Nina mchongo wa maana hapa nataka nikupe.
Mchongo gani?
Si utulie nikwambie sasa.
Hebu kaa kwanza hapa.
Najua namtafuta Festo.
Umejuaje?
Mimi najua anapatikana.
Hebu niambie anapatikana wapi? Na ukinithibitishia sehemu yupo ambapo yupo na nikampata, shilingi 30,000 ya kwako.
What? Unaanza kufeli tena.
Na feli wapi sasa?
Nimesikia mchongo 400,000 300,000. Haya, kwa nini unaanza kwa 30 size? Basi sasa hivi kwenye huko kama ni issue.
Okay, poa. Nitakupa hiyo hela unayohitaji.
Kwa sasa tunaenda saa ngapi?
Nadhani sio muda mrefu. Hebu ngoja kidogo, dakika chache kuna mtu namngoja hapa.
Sawa, ngoja tumuone.
Nimpelekee huyu jamaa kidogo. Ah, niambie oda.
Kama kawa.
Shwari.
Fresh.
Kule.
Afu masuala ya kunichelewesha.
Ah, nimekutana na jamaa wangu kule, kwa hiyo ikabidi nianze kupiga naye story.
Jamaa gani?
Kuna jamaa fulani ndio mguu wako niliokuja hapa kwa sababu ya yule jamaa.
Naomba mguu wangu sasa.
Unauomba? Basi tukae pembeni kidogo basi tuongee.
Ngoja niongee naye kidogo alafu nakurudia.
Sekunde chache usinikalishe.
Acha kunitisha.
Ah, taondoka na mchongo wangu.
Ukinizingua tutazinguana.
Anazurura zurura hii mtaa, alisema anapita mtaa hii. Hivi sasa na kitu kimoja. Nimepita kwa yule jamaa. Nasema namtafuta yule ambaye ulikuwa unamuulizia kile kipindi ya kuambia kwamba atakuwa ni adimu sana kumpata.
Nani huyo? Unamaanisha Festo?
Namaanisha huyo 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 huyo.
Yuko wapi?
Nimemwacha
Wapi?
kule nyumbani kwake.
Hapa amani bwana, ongea.
Kule nyumbani kwake hapa naweza kumkuta hapa jamaa hapa inakuwa ni kule ambako nyumbani kwake ambako nilikomwacha.
Kwa hiyo dakika hii tunaweza tukaenda tukamkuta.
Sasa hivi yani nimetoka sasa hivi nimemwacha amekaa kibarazani pale. Muda huu huu nimemwacha pale kibarazani kwake pale. Nikasema ngoja nipite nikwambie, nione kwamba utalichukuliaje hili jambo.
Na wewe sasa hivi tabia zako naanza kushindwa kuzielewa. Umeshakuwa na tabia za umbea umbea. Kule unaniambia kwamba Festo mimi kumuona ni siwezi. Sasa hivi unaniambia umeonana naye.
Niliogopa kukwambia ile siku, nikajua kwamba utamtafuta kwa hali na mali utampiga utamuua. Ndio maana nikaona kwamba nipotezee.
Oh, Okay, sawa. Naomba unipe location. Au unaweza nikakuagiza wewe mwenyewe?
Unaona? Kwa sasa kuna kitu ambacho ameniambia ndicho kilichonifanya nije mpaka kwako.
Kitu gani?
Amesema hivi, nikutafute wewe nikuue.
Unasema?
Sasa unastuka nini?
Kwa hapo umekuja kuniua.
Hapa hivi nimeambiwa kwamba nije nikuue na ameniahidi atanipa milioni 5.
Yaani kwenye milioni 50 anakupa milioni 5. Okay, fanya kitu kimoja.
Milioni 5. Milioni 5 una mara mbili yake.
Ninachokitaka sasa ni kitu kimoja. Umemwona yule kijana ulionikutana naye? Nimemwona. Naye ameniambia anajua anapopatikana. Kwa hiyo hivi nataka nikutume naye. Nataka mwili wake aje hapa akiwa mzima au amekufa. Sijui unanielewa? Awe mzima au amekufa. Ila sana ni heri ukamleta akiwa mzima ili niweze kupata mzigo wangu. Zoezi likienda sawa, nakuofa hela ya vocha.
Basi hamna noma.
Basi sawa.
Sijali.
Sasa kijana, wewe si umesema unajua alipo? Utaongozana na huyu bwana. Umemwona huyu kijana?
Maelekezo yote nimeshampa, natakiwa uongozane naye.
Haina shida.
Basi sawa. Kuhusiana na pesa yako utaipata kama ilivyo,
Moja kwa moja.
na sina utaratibu wa kutoa advance. Sawa,
Lakini una uhakika huyu atafanya kazi kweli kweli?
zaidi ya 100%. Mchapakazi huyu.
Sawa.
Okay, sawa, mnaweza mkaenda.
Haya.
Niwatakie utekelezaji.
Sawa.
Sasa jamaa wangu, wewe kuanzia leo umekuwa rafiki yangu. Sasa nitaka nikwambie hivi. Nipita pale kwa jamaa yako, nilimpelekea tu umbea kuhusu jinsi alivyokuambia. Sasa mimi nilikuwa naenda kule sokoni. Nataka nipite kule sokoni nikampokee mtu ambaye yupo kwa alipeleka mzigo, alafu ndo nitaukuta hapa hivyo.
Kwa sana mimi nakupataje?
Mimi nikukute hapa hapa nakuja sasa hivi. Tatizo liko wapi bro?
Usinikalishe.
Ah, hapana. Sasa hivi mimi nakuja. Sawa eh? Kwa sababu niona nitembee kwa mguu ili nipite kwa huyu jamaa nimwambie.
Sawa, sijala ndugu.
Si unajua? Eh?
Sawa, utanikuta nimekaa hapa.
Ila mwanangu tutakula hela ndefu. Hamna neno.
Hapa.
Ah.
Nakusubiri.
Fresh.
Kwa majina naitwa Oscarinus Lackson, kwa jina la sanaa unaweza ukaniitwa Black Scorpion. Napatikana kampuni ya Kapeto Media Film, tunapatikana Sumbawanga mjini, na ni msimamizi wa chaneli zetu zote za Kapeto Media Film. Ukiingia YouTube nenda kaandike moja kwa moja Kapeto Media Film, utapata link yetu, utapata filamu zetu zote. Kuna Power of God, kuna Peter, kuna Deni la Marehemu, kuna Akili Finyu, kuna Kuku wa Christmas, lakini pia kuna Dr. Tapeli ambayo nilicheza mimi mwenyewe nikiwa kama dokta, nilikuwa na tapeli tapeli sana watu mle. Ukitaka kuangalia haina haja ya mimi kukuelezea kwa mdomo, gusa chaneli yetu pale. Ukimaliza kuandika Kapeto Media Film, kuna neno subscribe, gusa subscribe pale. Usisahau kugusa eneo la kengele kwa ajili ya kutazama filamu zetu zote. Lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la Black Scorpion. Ukiandika Black Scorpion unakuta pale filamu zetu zote. Kwa wale mnaotumia Facebook tujawasahau Oscar Linus Lackson, pale unakuta akaunti yetu ya Facebook, utakuta pale utagusa. Lakini pia tuna Instagram. Kwa Instagram, Facebook, TikTok, YouTube kote tunapatikana. So karibu sana. Asante.